Hapa mnaona tuna wakulima 406. Hawa wote wameshapewa elimu ya kilimo bora cha maharage lishe na ndio ambao wanaweza kutusaidia sisi kuweza kupata malighafi ambayo inakuwa iko salama na nutrients zinakuwa zimehifadhika. Kwa hiyo mtu yoyote anayetusikia sasa hivi, taasisi, watu majumbani, mwenye kuhitaji maharage lishe awasiliane na sisi BIVAC, tuko pale TEMDO, kitengo cha uatamizi wa wajasiriamali. Lakini pia ukifika madukani utakutana na bidhaa za BIVAC ambayo ni maharage lishe tunayapack pamoja na huo unga. Supermarket kubwa na maduka makubwa ambayo yako hapa mjini unga unapatikana. Lakini pia tunatoa mafunzo jinsi ya kuongeza thamani kwenye hili zao la maharage lishe. Kwa hiyo kama kuna taasisi wanataka watu wao waweze kuelewa.
Teknolojia kwa ajili ya kuweza kusaidia kuongeza thamani kwenye mazao. Na teknolojia hizi moja nazo ziko katika level ya viwanda. Tuna viwanda ambavyo TEMDO tumevitengeneza vilivyokamilika. Tuliona kutengeneza mashine moja moja, la mashine labda kukamua juisi ya miwa peke yake unakuja msaidia ule mkulima. Kwa hiyo tukawa na kiwanda kilichokamilika. Kwa mfano sasa hivi tuna kiwanda ambacho kilichokamilika ambacho kinafanya kazi, kiwanda cha kutengeneza siagi ya karanga. Kwa hiyo unakuta yule mjasiriamali ambaye analima, mkulima ambaye anayelima karanga kwa wingi, anaweza katika mjasiriamali katikati au mkulima mwenyewe akawa mjasiriamali katika au katika vikundi, wakaanzisha kiwanda cha kuchakata ile karanga ili upate ongeze thamani. Kwa hiyo tuna kiwanda ambacho kimekamilika cha kutengeneza siagi ya karanga ambacho kinaanzia kwenye kubangua karanga mpaka unapata siagi ya karanga. Tuna kiwanda cha kutengeneza unga wa lishe wa aina mbalimbali, kwamba mtu mkulima anaweza kusaidia kutengeneza unga wa lishe kutoka kwenye mahindi, maharage, mtama, ulezi, unaweza ukachanganya ukapata unga wa lishe wa aina mbalimbali. Lakini vile vile tuna kiwanda kingine cha kutengeneza juisi za aina mbalimbali, juisi za matunda aina mbalimbali. Tuna mashine inaitwa fruit pulper ambayo inaweza kutengeneza juisi kutoka kwenye matunda aina mbalimbali kama machungwa, mapapai, mananasi, maembe. Unaweza ukaprocess ukapata juisi za aina mbalimbali kutoka kwenye mashine. Lakini tuna mashine nyingine ambayo tunaita spice milling. Wale wajasiriamali ambao wanalima viungo, wanataka kuprocess viungo kutoka kwa wakulima ambao wanalima viungo kama tangawizi, mdalasini, pilipili, unaweza uka process ukapata unga, ukapata viungo vya aina mbalimbali kama viungo vya chai, viungo vya pilau, viungo vya nyama. Hiyo mashine ina uwezo wa kutengeneza ambayo ni iko katika level ya mashine ya kiwanda. Kiwanda kingine ambacho tunacho ni kiwanda cha kuprocess zabibu kwa ajili.